Kulima ni lazima kwanza ujue shamba utakalolima likoje. Mungu akubariki sana mwanangu DJ Dabi. Kwa mara ya kwanza leo umevunja rekodi. Umekuja na noti DJ Dabi. Usije ukanidai baadaye do. Mshahara wa madhabahuni hiyo. Kurudi baadaye unaambiwa pastor, ile nilivyoleta pale. Haleluya.
Amen.
Now, ukitaka kulima, cha kwanza ni lazima ujue shamba unalolima.
Barikiwe.
Hauwezi kutaka kulima mpunga uende kwenye shamba la mahindi, hakitatokea chochote. Na kibibilia, unapozungumza kwa habari ya shamba, unazungumza kwa habari ya kanisa. Hapa ni lazima ufanye uchaguzi. Leo tuna makanisa ya kila namna, ya kila design. Wewe ambaye unataka kuwa mkulima, lazima ujiridhishe na hiyo church unataka kuenda, ujiridhishe na hilo shamba. Je, kilimo unachotaka kukifanya ndani ya hiyo kitu kinaeleweka? Nikasikia mtu mwingine anasema nawashangaa sana nyinyi mnaosali Free Church. Kanisa halina hata mwaka, unaliaminije? Nikasema huyu hajawahi kupita kwenye hili andiko la tujifunze kwa mkulima. Namba 1, nataka nikwambie kama kuna shamba litakuwa lina rutuba ni lile jipya. Haleluya. Shamba jipya ndio linakuwa na rutuba. Sisi hata mwaka haujaisha. Maana yake hapa kuna rutuba bado sio used. Haleluya. Kuna watu wanakutisha na majina ya machachi. Ndio maana wanakuambia unaendaje Free Church? Kwa nini? Kwa sababu analinganisha Free Church na church yao. Kumbe wanatukosea sana kutulinganisha na machachi yao. Hapa Bwana